Wewe umefuata nini chumbani kwangu bila hodi? Na nani kakuruhusu kuingia chumbani kwangu?
Nimeagizwa na kaka ndani huko.
Umeagizwa na kaka yako, kwa hiyo unaingia ingia tu ni chooni huku, si ndio?
Na huyo nani tena? Kwamba na shemeji mwingine au?
Hakuhusu. Unataka kujua kama ni nani? Huyo hakuhusu. Hebu sema kilichokuleta.
Sawa, sianihusu, sawa. Sawa. Yaani mimi sijui kama nina haka kweli mimi. Haka. Ah. Tunza siri siwezi. Nipokee hivyo hivyo.
Hebu subiri. Okay, sawa. Una shida gani? Na unataka nini?
Na shida gani? Zingatia maokoto na kausha fresh. Tena nawalinda vizuri tu.
Okay, sawa. Wewe unataka shilingi ngapi?
10,000.
Unaona upo kama kijiji ambacho hakieleweki. 10,000. Wewe unajua 10,000 ninavyotafuta. Sikiliza. Na unaongea kama vile unatema mate. Nafikiri hizo hela zinakuja kuja tu. Haya, sikia wewe jamaa. Nakupa hii hapa. Naomba sitaki kukuona tena chumbani kwangu. Naomba uwe na heshima na chumbani kwangu.
Ah, lete. Leta. Wa brother, ichape sawa.
Hebu ngoja kwanza. Una uhakika wote umwambia kaka?
Nawalinda vizuri, niko hapa mimi mlinzi kabisa. Ichape brother, ichape.
Allah! Allah! Allah!
Kwani baby, huyo ni nani?
Ni shemeji yangu.
Anakuja. Nani?
Nani anakuja?
Nawatania.
Jamani. Hivi una shida gani lakini mbona uko hivyo?
Nawatania bwana.
Mbona nakomala sitaki kukuona chumbani kwangu. Koma wewe.
Huyo anaonekana yuko sawa kabisa.
Oh, brother nakusikia huko. Nakusikia bibi. Mweu bibi yako. Mweu nini wewe?
Hivi vitu vingine hivi vikoje? Bibi achana naye. Ona. Hebu tufanye kilichotuleta. Achana na hiki kitoto. Sawa baba.
Naona kaingia tena.
Nimeshindwa kuvumilia bwana.
Unataka nini kwangu lakini? Eh? Hivi nikitaka nikuulize, ni kitu gani tunakifuata? Mimi na tushamalizana. Unataka nini kingine?
Ha? Mimi nataka hela, hela haitoshi. Sasa mimi nakaa na mzigo mzito. Unajua nimewabeba sana nyinyi.
Sikuelewi. Ah, unaona mimi nafaidi uje wewe basi. Sikutukana nakwambia ukweli. Kioni kijitu kilivyokuwa cheusi. Hivi nyinyi watu weusi mna shida gani lakini?
Wewe mke wa mtu, mke wa kaka yangu ujue, shemeji, afu hela haitoshi, ongeza hela bwana.
Wewe naona unataka kunipanda kichwani. Haya, kilichokutoa wewe kule kwako kuja huku kwangu ni kitu gani? Mimi nilikutuma uje ubebe hiyo mizigo au ni umbea wako? Wewe sikiliza wewe. Naomba utoke ndani kwako.
Ah, unanipokea?
Sikufokei, nakwambia ukweli, wewe ni mtoto wa kiume. Mbona uko hivyo?
Nitapiga simu sasa hivi niamwagi kama mbwai na iwe mbwai.
Okay, sawa. Hela unataka shilingi ngapi?
10,000.
10,000. 10,000. Wewe unajua 10,000 natafutaje? Wewe unayo? Sikiliza wewe katoto. Sikiliza wewe Cheusi Mangala. Nakupa hii hapa. Nakupa hii hela. Sitaki kukuona tena chumbani kwangu. Na endapo nikakuona. Endapo nikikuona, huo weusi na ubadilisha kwa weupe. Sasa jichanganye, leta tena milonjo yako chumbani kwangu. Niache. Nakupa hii hela kwa masharti. Utamwambia kaka yako au hautomwambia?
Simwambii bwana.
Una uhakika hautomwambia?
Hela simwambii.
Jui, sitaki kukuona chumbani kwangu, peleka weusi wako nje.
Sawa, sawa brother, ichape. Ichape taratibu, mke wa mtu huyo ichape.
Cheusi, kibaya. Sitaki kumbuka.
Mimi naona mambo yashakuwa mabaya. Tunafanyaje?
Hata siku nyingine inabidi tuende guest bana, sio tunakuja hapa kwa sababu naona kabisa hizi dalili hizi. Jinsi ninavyomuona huyu, nahisi taarifa zitafika kwa mume wako. Kwa hiyo nakuomba siku nyingine tuende guest.
Ni kweli kabisa baby unachokizungumza, lakini naomba unisamehe tu mimi, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Na yule najua anapenda sana hela, kwa hiyo mimi nitajua namna ya kufanya ili asimwambie kaka yake, na kama atamwambia, yaani kwanza nitampiga hata makofi ili asimwambie. Baby, kwa hiyo
Tumalizie.
Okay. Jamani we mbwa unataka nini jamani we mbwa? Mbona uko hivyo? Kijitu cheusi yani jamani vijitu sijui vya mkoa gani Kongomani mbona uko hivyo unataka nini tena? Shamalizana au?
Hebu fungua mlango. Mke wangu, mke wangu.
Na wakuja.
Huyu nani?
Mume wangu. Mume wangu. Tafuta sehemu. Tafuta sehemu ujifiche. Tafuta sehemu ujifiche.
We mwanamke unafanya nini humo?
Nakuja.